A pocket full of cash we can blow. Shots of Patrón, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something to look in your eyes. Or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh, go, go, go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby. Baby, just say I do. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I want.
Mheshimiwa, wanawake wote wa Dar es Salaam ukimwacha bibi wafananishe na masokwe na nyani na nguruwe na kima na kila uchafu wowote, kama alivyofanya Adamu alipopita hapa mbele za uso wake aliwadharau, na akawa na msimamo wake mmoja kwamba Mungu niletee anayefanana na mimi. Sijaona reception, najua baadaye utakapofungua hiyo kitu tutaona. Lakini wanawake wa Dar es Salaam wanachukua karibuni saa nzima ya muda kila siku kukaa kwenye kioo kujipaka rangi nyuso zao, na ndio maana wanaogopa mvua kuliko hata gari. Ushawahi kuona ukuta uliopakwa chokaa alafu uko umwagia maji unavyochuja? Sana hapa Dar es Salaam wengi akikutwa na mvua muangalie sana usoni. Ndio maana mimi babu yangu wakati ananifundisha kwenda kuchagua mchumba aliniambia ukitaka kumuona mchumba mzuri nenda asubuhi na mapema, wakati binti ameamka hata hajapiga mswaki wala kunawa uso. Ukimpenda katika hivyo basi huyo ni mzuri. Lakini kishafika saa 4 kisha kwenda bafuni kuoga, katoka kajikwatua, unaweza ukachukua msitu ambacho kinakusubiri. Ninachotaka kukusihi, tunza ahadi utakayokwenda kuiweka hivi punde mbele ya madhabahu ya Mungu. Ugonjwa na uzima, na usishughulikie na wengine, utakaa na huyo peke yake mpaka kufa. Kama ndivyo ujibu, ndivyo Mungu alisaidie. Mpe maiki mheshimiwa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Vigelegele. Wewe Ajuna Ruhusa, unakubali na kwenda kuoana na huyu Franco Ruhinda au mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza na kumheshimu katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine, utakaa na huyu peke yake mpaka kufa. Kama ndivyo ujibu, ndivyo Mungu anisaidie.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Naomba maharusi mgeukiane, maharusi mwangaliane uso kwa uso. Haya, mheshimiwa mganga, naomba toe hiyo shela.
Hongera, wewe unabaki mjane kama mimi. Basi ndio. Wapendwa washirika, sote tumesikia majibu ya Bwana Franco na pia Ajuna. Tunazileta pete hizi ambazo watoto wako watakwenda kuvishana hivi punde katika vidole vyao. Tunakusihi ukapate kuzitakasa kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani, ili watoto wako wanapozivaa zikapate kuwa baraka, zikapate kuwa ulinzi, lakini zikimkumbusha kila mmoja ahadi ya ndoa yake anayokwenda kuweka hivi punde. Zitakase Bwana na kuzilinda kwa damu yako takatifu. Amen. Bwana harusi, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Bibi harusi, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Amen. Pokea pete hii.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako na mimi, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako na mimi, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Simame hapo sasa. Naomba mshikane mkono kulia. Wapendwa katika Bwana, mmesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu. Ninamuomba kila mmoja wenu akiri kwa midomo yake ahadi ya ndoa yenu. Nahitaji Mr. unaanza, unataja majina yako yote matatu na mwenzako.
Mimi Franco Kashaija Ruhinda
Mwe mnaangalia huku.
nakubali na naweka ahadi. Mimi Franco Kashaija Ruhinda nakubali na naweka ahadi ya kuoana na wewe Ajuna Richard Mgusa kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu.
Amen.
Mimi Ajuna Richard Mgusa nakubali na nimeweka ahadi ya kuoana na wewe Franco Kashaija Ruhinda kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika magonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha. Fuata agizo takatifu ya Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu.
Amen. Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo? Kama ndivyo, mjibu ndivyo. Mungu atusaidie.
Ndivyo, Mungu atusaidie.
Asante kabisa. Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya ushirika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Huduma zako ili waishi katika njia ya Kikristo katika ujumba wako. Baba, ukae nao, waepushie magumu yote, wabariki, uwape uwezo wa kutunza agano la ndoa waliolifanya leo, wape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote. Baba, utulinde sisi sote tuweze kuishi kwa imani na kumtii mwana wako Yesu Kristo. Zibariki nyumba zetu ziwe mahali ambapo wewe unaabudiwa na sifa zako zinavuma. Tusikie kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shikana mkono. Mimi mikono msiachane mpaka mimi niwaambie, hata kama kesho kutwa sitawapigia simu. Mbele yenu sasa ni Bwana na Bibi Ruhinda au Mr. and Mrs. Ruhinda. Vigelegele kwao. Studio tafadhali. Maharusi wetu jinsi mlivyoshikana, mtatembea taratibu kwa madaha mpaka kwenye chombo cha sadaka pale, halafu na washarika na ndugu wote tutaungana nao kumshukuru Mungu. Na baada ya hapo maharusi pamoja na wadhamini wenu mtakuja taratibu mbele ya madhabahu kwa ajili ya kusaini vyeti vyenu. Studio tafadhali.
Shahada yako ya ndoa toka Jamhuri, na pia kwako bibie shahada ya ndoa toka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa sababu kanisa linatambua watu wawili wamekuwa mwili mmoja, kanisa huwa linatoa cheti kimoja. Kwa hiyo niombe bwana na bibi harusi mpokee kwa pamoja cheti chenu cha ndoa toka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Tuombe. Tunamshukuru Mungu mtakatifu kwa ajili ya matoleo haya ambayo watoto wako wamekwenda kukutolea ikiwa ni shukrani kwa ajili ya kuifunga ndoa yao. Tunaomba Bwana ukapate kuzitakabali sadaka hizi, ukazitakase kwa damu yako ya thamani, lakini ukimbariki kila mmoja aliyekwenda kuingiza mkono katika mfuko wake. Bariki shughuli zao Bwana, lakini familia hii mpya Bwana tunaiombea neema yako na uwezo wako na nguvu zako zikapate kuwashukia, zikiwaongoza sasa wanapoanza safari ndefu ya maisha haya. Ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Taratibu pale chini, msimamizi nyuma yao. Mzee, na nyinyi mkumbuke miaka yenu.
Itapendeza. Piga makofi na vigelegele kwao. Kwa namna hiyo. Bado vigelegele sijasikia kina mama. Studio.
I'll take you round the world. I'll take you places where you've never ever been before. So give me your hand, I'm giving you my word.
Haya. Mfalme Franco pamoja na Malkia Ajuna. Twende pamoja. Haya, twende pamoja na hayo. Piga makofi na vigelegele vya nguvu kabisa. Safi kabisa. Studio, tunaendelea na burudani hii. Twende pamoja studio. Weka up, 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 up. Studio, asante. Kabla haya, twende pamoja. Wazazi weka mduara wa ndani. Wazazi njooni kwa ndani.
Nani mwingine kama wewe wastahili kusifiwa? Tuungane pamoja kumsifu Yesu Kristo, yeye ni mwamba imara maishani mwetu. Tumsifu Simba wa Yuda Baba.
Na kwa heshima ya maharusi wote kwa pamoja, vinywaji juu juu zaidi. Kwa furaha ya maharusi, kila mmoja toast kusema cheers.
Here we go.
Safi kabisa. Kwa mara ya pili, kwa heshima ya wapendwa wazazi, vinywaji vyote juu zaidi. 1, 2, 3, cheers.
Here we go.
Kwa mara ya tatu na ya mwisho, kwa heshima ya wageni waalikwa wote, vinywaji juu zaidi, na wote kwa sauti kuu na furaha kuu, paza sauti, sema cheers. Pamoja na maharusi, kila mmoja atost na jirani yake pale. Ndio. Na wazazi, karibuni tupige na kutoka pamoja na maharusi, baba na mama, baba na mama. Baada ya hapo mnasimama upande huu, mnasimama upande huu. Naomba twende pamoja sasa kutoka pamoja na maharusi sambamba kabisa na wazazi kwa pamoja. Karibuni, twende pamoja, katoka pamoja. Wageni waliko wote karibuni. Na toast pamoja na wazazi, Kisha rejea katika nafasi yako. Wote mnakaribishwa, karibuni. Twende pamoja kutoka pamoja na wazazi. Karibuni, kamata kinywaji, twende pamoja. Karibuni.
Prepárate, muévete, muévete al compás conmigo, que te quiero tener muy cerca. Ven aquí, ven aquí, muévete, cógeme la cintura. Vámonos, vámonos. Oh, it's my party, party, cantare, let's get up everybody. Oh, it's my party, party, cantare, e groove everybody.
Nimwombe best man pamoja na matron kamata glasi, lakini kabla hapo, hebu piga kidogo tarumbeta namna hiyo. Wazazi pia kunywa kidogo, kwa sababu bado tunaendelea kusimama kwa muda kidogo. Malkia endelea kidogo. Malkia vipi? Poa tu. Okay. Best man kamata glasi ya mfalme, matron kadhalika weka pale. Alafu kisha mama anaomba kamate glasi ya baba, mama makofi. Taratibu kabisa. Studio, asante studio. Nianze na baba wa mfalme pamoja na mama. Hebu mpe tano baba, peaneni tano kwa raha zenu. Kila mmoja amwambie asante kwa ajili ya Franco. Peaneni tano. Makofi na vigelegele kwao, safi kabisa, inapendeza. Vivyo hivyo wazazi wa Malkia, kila mmoja ampe tano mwenzake, mwambie asante kwa ajili ya Ajuna. Peaneni mkono. Wow, safi kabisa. Hapo sasa niwaombe ndugu zangu Wanyambo. Wanyambo mpo? Wanyambo safi. Makofi na vigelegele kwenu tafadhali.
Sasa mfalme kamata kisu pamoja na malkia kwa pamoja, na mtakwenda kukata keki ile ambayo iko mbele yenu hapo. Nyanyua kisu kwa pamoja juu juu, na kisha shusha taratibu kuweza kukata keki hiyo taratibu kabisa, na taratibu zuka mpaka chini kabisa, keki ya chini kabisa, taratibu kabisa. Na wote shangilieni kwa makofi na vigelegele. Wamama vigelegele wapo pale? Safi kabisa. Aha. Na inapendeza namna hiyo. Andaa vipande vidogo vidogo viwili, vipande vidogo viwili. Asante. Kwako namna hiyo. Bado baby. Asante. Makofi na vigelegele kwake. Na vivyo hivyo kamata kifaa hicho malkia, ili uweze kumlisha mume wako mpenzi, Mr. Franco. Taratibu kabisa, taratibu. Pigieni makofi na vigelegele namna hiyo. Asante. Baada ya hapo, naomba keki ambayo mfalme na malkia wanakwenda kuwashukuru Bestman na Matron. Naomba moja ya pisi ya keki mkabidhi mfalme na malkia, na kisha wanakwenda kuwashukuru Bestman pamoja na Matron. Leo hatulishani, keki ziko kibao hiyo. Na baada ya hapo utaelekea kwa wazazi. Makofi na vigelegele kwake Bestman na Matron wakipokea heshima ile kutoka kwa mfalme na malkia. Na safi kabisa. Kisha naomba mtaalamu wa keki kwa ajili ya wazazi wa mfalme Franco. Na ikumbuke kwamba Mr. Franco anatoka katika ukoo wa machifu. Na huyu ni mjukuu kati ya wajukuu katika ukoo huu wa machifu. Naomba sasa mfalme na malkia, nenda kwa wazazi wenu kwa mfalme. Haya, kijana wenu, na wote shangilieni kwa makofi na vigelegele kwa pamoja. Safi kabisa, inapendeza. Asante sana, inapendeza. Na kamata keki. Haya, wazazi wa mfalme wanasimama hapa kwa furaha kabisa, kwa pamoja wanapokea heshima hii. Ampige makofi na vigelegele pale. Sawa kabisa. Naomba sambamba kabisa sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima ya kamati ya maandalizi, naomba ujiongee kupokea heshima kwa niaba ya wanakamati wote.
Kama Baba wa mbinguni hakuna mwingine tena, hakuna. Baba wa mbinguni hakuna mwingine tena, hakuna.
Makofi na vigelegele pale. Asante studio. Naomba sasa mzee mlezi Mr. and Mrs. Ronaldo, popote ulipo unaposimame kupokea heshima kwa maharusi. Wa keki huu, piga makofi na vigelegele. Haya, Pokea heshima hiyo kwa niaba ya staff wenzake na mfalme. Karibuni studio, tuende namna hiyo, anaweza. Ngoja wasogee wote, ngoja wasogee wote, ngoja wasogee. Hebu jishangilieni jamani, studio.
Viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia.
Ya pokea mheshimiwa kwa karibu. Pokeeni sasa, wote kwa pamoja, pokeeni kwa pamoja, wote kwa pamoja, pokeeni heshima. Makofi na vigelegele vya nguvu kabisa.
Ninasema
Asante studio, asante studio. Nimwombe shangazi yake na bwana harusi mjongea hapa mbele. Shangazi lao la ukweli ukweli, karibu. Wakati huo shangazi yake na malkia pia naomba ujiandae. Makofi na vigelegele. Safi kabisa, inapendeza. Haya, wapi mama mkubwa wa bwana harusi? Mama mkubwa wa bwana harusi yuko wapi? Piga makofi na vigelegele kwa mama mkubwa, mama lao la kweli kabisa. Haya, madada wote mkiongozwa na dada Shubira, karibuni. Hao ni makaka, washangilieni kwa makofi na vigelegele namna hiyo. Dada Shubira yuko wapi? Mkiongoza madada wote. Hakuna wa kufanana naye. Madada hao safi kabisa. Wapi mshenga? Mshenga sijakuona mshenga. Mshenga sogea sasa. Mshenga vigelegele, makofi kwake. Anatosha, anatosha, hakuna wa kufanana naye. Ifunya, Ifunya karibu. Huyo ni rafiki na ni bosi wake na mfalme. Ifunya karibu. Ifunya karibu. Piga makofi na vigelegele. Hapo sasa. Watumishi wa Mungu wapo hapa mkiongozwa na mchungaji. Kamata keki ile kwa furaha kabisa. Baba mchungaji, karibu. Karibu baba mchungaji. Piga makofi na vigelegele pale. Hebu njoo tupate picha nzuri na maharusi wetu. Studio. Hebu tuelewane. Wanandoa kwa wapi? Kila mmoja amkamate mkono mke wake. Wengine vipi mnaweka mikono mkononi vipi? Mwenyekiti na msafu wako yuko wapi? Aha, hebu changamkia. Yuko wapi? Nyanyua mkono juu. Mtazame, mwambie nakupenda. Mwambie nakupenda. Na kwa raha zetu, kwa ndoa hii, Mungu azidi kubariki. Ukimwangalia kama amenuna nuna, mwambie nisamehe kwa yote yaliyotokea. Ndio wakati wake wa kuombana msamaha. Na baada ya hapo mfalme na malkia na wote tufungulieni muziki namna hiyo.
Moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalum kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini kuwa kukutana kwetu mwanzo wa
Vigelegele ni makofi kwao.
ile ndoto yangu.
Haya, tuwazunguke.
Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwenzi, ningenapinduza maisha. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na
Haya, wote karibuni. Twende pamoja, tufurahi pamoja. Wageni waalikwa, karibuni. Twende pamoja, wageni waalikwa. Karibuni wote. Karibuni wazazi, tufurahi pamoja. Baba na mama, twende pamoja. Karibuni.
Kabisa.
Asante Eunice kwa ajili ya wanakamati wote. Naomba wote muipokee kwa mikono miwili, wote wanakamati. Kwani si sayansi, nyanyua juu mfalme na malkia. Aha. Na wote pokee na nawe piga makofi na vigelegele studio. Studio. Kwa sababu za usalama basi tupate picha. Kwa sababu za usalama naomba tupate picha tu. Habari ndio hiyo. Na mara baada ya kuitambulisha kamati kwa kile ambacho amekiandaa kwa ajili ya mfalme na malkia, utatumia fursa hii kumtamkia mfalme na malkia. Karibu sana.
Halo, asante MC. Wageni waalikwa, karibuni sana. Waliosimama mbele yenu, nikianza na mimi mwenyewe, mimi ndio mwenyekiti. Bado hatujamaliza sherehe hii, kwa hiyo ni mwenyekiti. Na misizi wangu yuko hapa. Huyu ndio mwenyekiti. Katibu wetu ni Bwana Jona Bitima. Mweka hazina Julius Naita hayupo, amesafiri, lakini makamu msaidizi wa hazina Tumu Kaunga naomba awapungie mkono. Baada ya hapo Naomba nitambulishe kamati ndogo ndogo za kamati ya maandalizi. Naomba tuanze na kamati ya vinywaji. Mwenyekiti wa kamati ya vinywaji Tumu Pesaman, na ndiye alikuwa mchenga wetu kwa shughuli ya siku ya leo. Pesamani bado yuko store anaangalia kuendelea kuwanywesha waalikwa. Mwenyekiti wa chakula alikuwa aliyeshika keki Mr. Mtume na mke wake kupunga mkono. Baada ya hapo mapambo Karo Kayoza. Baada ya hapo floor manager huyo anaitwa Isaac Kaungia. Baada ya hapo usafiri, huyo ndiye aliyetuwezesha kusafiri siku ya leo anaitwa Tum Kaungia. Baada ya hapo mimi ningeomba nisifanye kwa urefu tuishie hapo, lakini waliosimama mbele yenu kwa uwezo mliowapa nyinyi wote mlioko huko ni wana kwa sababu mmetuwezesha kufanya shughuli ya leo. Tulioko mbele ni wawakilishi wenu, sisi ndio tuliojitahidi kuweka bajeti na kuweka vitu katika reality mkaweza kuona kilichopo siku ya leo kwa nguvu zenu. Karibuni sana.
Wote mmenuna kulikoni? Hebu tutabasamu wote kwa picha hiyo ya mwisho. Aha, safi kabisa. Na sasa wapendwa maharusi, naomba msimame na tuweze kuandamana na mezani kwa chakula kwa pamoja. Wazazi na maharusi, karibuni sasa mezani kwa chakula.
Marafiki, nianze na mfalme, karibu kwa utambulisho mfupi, na baada ya hapo utamkaribisha malkia naye pia atoe utambulisho. Karibu sana.
Asante. Nitapenda kuwatambulisha kwanza baba na mama yangu. Naomba mwasalimu. Asante. Pia kuna dada zangu. Mimi nimebahatika kuwa mtoto wa kiume wa pekee. Kuna dada zangu wote, naomba wasimame wakiongozwa na dada Sara. Kuna shangazi zangu wakiongozwa na Aunty Noelina. Kuna mama zangu wadogo, naombeni mwasimame. Naomba wasimame. Mr. Itazambi. Kuna babangu mlezi wa hapa Dar es Salaam. Sisi tunafahamu kwa jina maarufu anaitwa Ronaldo. Mr. Gaese, tafadhali.
Napenda kuanza kuwatambulisha wazazi wangu, Mr. and Mrs. Rweguza, naomba msimame. Pia napenda kumtambulisha shangazi yangu, naomba asimame. Pia napenda kumtambulisha mjomba wangu, mjomba Wilson, naomba usimame. Mama wadogo, naomba wasimame. Mchungaji wangu Bayona, naomba usimame,
Clap your hands. Clap your hands.
ambaye ni matroni wangu.
Clap your hands. Clap your hands.
Pia napenda kumtambulisha Mama Masota, naomba usimame. Pia napenda kumtambulisha shemeji yangu Mr. Kakoki, naomba usimame.
Clap your hands. Clap your hands.
Mabibi na mabwana, nasaha kwa kweli zimetolewa mara nyingi. Wachungaji wametoa nasaha, mzazi mwenzangu ametoa nasaha, MC ametoa nasaha. Sasa mimi nitoe maneno gani ambayo ni zaidi ya wachungaji? Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba Ajuna na Kashaija mmeambiwa nasaha za kila aina. Sasa mimi siwezi kuongeza zaidi, isipokuwa nasema kama hamkuweza kuwasikia hao wote, hata mimi nikisema itakuwa kazi bure. Na wanasema hivi, enyanga kugambirwa teyanga kubona. Kama hamkusikia hayo, mimi nafikiri sina la kuongeza zaidi, isipokuwa nawatakia kila la heri. Muwe watu wa kutakia watu wengine mambo mema, muwe wakarimu, muwe watu wema sana, kama Qur'ani inavyosema, kul karim habibu wallah. Basi sina zaidi.
Asante.
Asante baba. Mama, usicheke sana. Hebu labda nikukaribishe kwa neno moja la baraka. Karibu.
Mimi napenda niwape maneno machache tu katika ndoa yenu na katika nyumba yenu, katika ndoa yenu na katika nyumba yenu, napenda muwe na upendo, uvumilivu, amani na furaha. Ndiyo siri ya maisha yenu ndani. Na kila mnapokutana pamoja, mume wangu karibu, mke wangu asante, hayo ndiyo maisha. Sina zaidi, ni hayo.
Kumbe ndio hivyo. Aha. Mama mkuu anisaidie. Utakuwa na majukumu mbalimbali katika nyumba yako. Makofi na vigelegele kwake baba akimvisha ile kanzu, ni sehemu ya utukufu wake, akimwambia kijana wangu sasa hongera sana. Asante binti. Safi kabisa, inapendeza. Piga makofi na vigelegele kwake. Asante, naomba kwenye upande huu. Asante mama, asante sana. Karibu mama.
Nashukuru sana MC. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi hii na aliyetuongoza katika sherehe hizi zote mbili. Watoto wangu nawatakia kila la heri katika maisha yenu, muwe na upendo kama Yesu Kristo alivyotupenda. Mpende wazazi, mpende ndugu, ndio wosia wangu.
Ngoma yetu nyumbani. Karibuni studio, twende pamoja. Karibuni. Twende pamoja ndugu zetu Onyambo, kwa haraka haraka, kwa dakika chache tufurahi. Karibuni. Tunacheza pamoja sasa. Cheza pamoja. Karibuni. Anamkabidhi, msaidie kunyanyua. Makofi na vigelegele kwake mama. Naomba mabinti we bebe zawadi kwenda pembeni.
Iwe mgore shozaro manye, iwe mgore nyokozaro manye, iwe mgore obakunire bobanyegezo ikara mwanya bagya muryam mashemeji gawo gamanye ni baija ukweretera mashemeji gawo gamanye ni mwija kushanzirana kora chungwa kashasha matuta wasiga kulia waliga kiriza iwe mgore mushaja wawo manye iwe mgore
Haya. Kwa kifupi twende haraka haraka. Haya. Makofi na vigelegele kwake mama akiendelea kutoa zawadi zake zile nzuri kabisa.
mushaja wawo.
Vyombo vipo, mkaribishe wageni vizuri, wale vizuri, walale vizuri. Tumeleta zawadi kidogo kutokana na safari, kwa sababu huku ni sehemu ya kazi tu, lakini nyumbani papo.
Kwa hiyo zawadi nyingine iko nyumbani Karagwe.